Naitwa Frederick Bundala aka Skywalker. Nimefurahi sana kuja hapa leo kwenye listening party ya album ya Vanessa Mdee aka V Money. Nilikuwa naongea na washikaji hapa kuhusiana na umuhimu wa kuwa na vitu kama hivi katika industry yetu ya Tanzania kwa sababu inaonyesha jinsi gani ambavyo pia music industry ya Tanzania inazidi kuwa kubwa, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumekuwa hatuna album. Wasanii wengi wanaogopa kutoa album kwa sababu distribution system imekuwa ngumu sana kuweza kutoa album na ikakulipa. Kwa hiyo kuona mtu kama Vanessa Mdee ameweza kuthubutu kutoa album katika kipindi ambacho wasanii wengi sana wameogopa kutoa ni jambo ambalo natakiwa tumpongeze kwa hiki ambacho amekifanya. Lakini pia unajua amefanya jambo zuri kwamba hatoi album kwa kienyeji yenyeji, ameita wadau mbalimbali ili kuweza kupata nafasi ya kusikiliza na pengine wasanii ambao wamealikwa pia watajifunza kupitia hiki ambacho amekiandaa, kupitia kile ambacho watakisikia katika albamu yake. Mimi kama mdau wa tasnia hii ya burudani nimefanikiwa kukutana na wasanii wengi, tumebadilishana mawazo, nimekutana na watu ambao pia tupo katika industry moja ambao huwa tunaonana tu labda kwenye Instagram, kwenye Twitter, lakini leo hapa nimeweza kujumuika nao, tumepiga story, tumeongea, tume catch up na kuzungumza mambo mengi sana ambayo isingekuwa rahisi kama kusingekuwa na kitu kama hiki. Kwa hiyo big up sana kwa V Money, big up kwa Mdee Music, na nitoe wito tu pia kwa wasanii wengine, this is the right time, ni muda wa kutoa album kuwapa wapenzi wa muziki nyimbo nyingi zaidi, kwa sababu single peke yake hazitoshi, hazikati kiu za mashabiki. Kwa hiyo wasanii wasiogope, huu ni muda pia wa kuamka na kuwapa burudani wapenzi wa muziki kwa kutoa album. Peace out SK Rwa Wizi. Ombi ni kwamba tumsupport Vanessa Mdee, album yake ipo. Unaweza uka pre-order. Mimi binafsi nimesha pre-order kwa shilingi 1500 peke yake. Wewe pia unaweza uka pre-order uweze kupata album ya Money Mondays ya Vanessa Mdee. Peace.
Kitu ambacho amekifanya Vanessa, actually tunatakiwa wasanii wote tu tunafanya vitu kama hivi. Ni vitu ambavyo vinachangamsha industry, lakini ni vitu ambavyo unapokuwa na album unakuwa na vitu kama hivi kwa ajili ya kuvuta watu wasikilize album yako, ku preview. Hapa kuna wadau mbalimbali na watu wanaojua muziki, kwa hiyo watu wanaweza kuipata picha halisi ya album ya Vanessa usiku. Kwa hivyo ni kitu kikubwa, nimefurahi na nimependa kila kitu ambacho nakiona hapa. Ukichukulia mimi mwenyewe ni moja kati ya wasanii ambao wameshirikishwa kwenye hii album, najisikia heshima na nafurahi sana kwa hii party leo. Namtakia Vimani kila la heri kwenye mauzo ya albamu yake na Watanzania wamsupport kwa nguvu zote. Rap my city, rap my city, nigga, I'm going hard.
Go hard.
I'm the city, Tucking city, I'm about to go hard.
Hey.
Kati ya miba na mbigili Jona toboa. Sala zangu mindo shoka nishazinoa. Na flow ni mubaraka mwishe.
Na Floni.
Hey, hey, hey. Hamadogo swachige mwacheze. Hey, hey, hey. Na ili jando mispeleki wazee.
Hey, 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 hey.
Na ili jando mispeleki wazee.
Hey, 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 hey.
Hey. Asanteni. We love you.
God bless you, Joe. God bless you so much. Thank you.
God bless you too, mama.
Harakati za Bongo.
Mambo, naitwa Jihan Dimack. We're celebrating Vanessa Mdee today, and it's amazing. I'm super proud of her. I'm happy. The event is crazy, and she just keeps inspiring everybody. I love you, V.
Mambo vipi? Mimi ni the baddest boy Omari Tambo aka Lil Ommy the MVP, half man half amazing. Tupo live hapa Hyatt Kempinski Hotel Kilimanjaro kwenye listening party ya album ya kwanza ya V Money Vanessa Mdee. Kitu ambacho nimependa hapa ni utofauti ambao V ameufanya. Album yake ni classic fulani hivi, na ukifika hapa katika haya maeneo unakutana na huo class, yani watu ambao wastaarabu, kila kitu kimepangiliwa vizuri, arrangement iko vizuri, watu wamefika on time, ratiba inaendelea kwa wakati, lakini pia kuna surprise nyingi ambazo zinaendelea.
Anaitwa Brian Simba, ladies and gentlemen, kutoka Mdee Music. Hii ni Money Mondays, inasababishwa na Mkita.com kama Kawis, GSM, Hayati Hennessy, Peace kutoka Mtumba kuja kushow up kwenye listening party ya Vimani. So right now, bila kupoteza time, acha nimpe DJ Basley play some music, alafu nitamshukisha kwenye stage the one and only Queen V.
Wasanii wengi kutoka Mdee Music, Vanessa anawa introduce kwenye stage na wanaonyesha vipaji vyao, lakini pia mkali ambaye anaitwa Mohombi naye amekuja hapa, ameperform, ameinteract na watu, ameongea and stuff like that. So ni vitu vingi ambavyo vina happen, lakini pia drinks zinaendelea, story mbili tatu and stuff like that, yeah.
Let's do this, Let's do this.
So hivyo ndio vitu ambavyo mimi nime experience, lakini pia album yake ni moja kati ya album kali sana kutoka sasa hivi, kwa sababu ni album ambayo humo ndani kuna intro, kuna interlude, kuna collab za wasanii wengi, na karibuni ngoma nyingi ambazo zimo mule ndani ni ngoma mpya mpya ambazo zipo katika hapa album ya V Money Vanessa Mdee.
Money Mondays album listening party inasababishwa na Mkita.com kama Kawis, GSM, Hayati na Hennessy. Vilevile unaweza ku pre-order album ya Money Mondays kupitia Mkita.com kama Kawis.
So yes, ni hayo tu.
Big shout to my brother Adam.
Let's have a good time to enjoy, tujiachie.
See ya.
You already know, eh? It is the MVP, you already know.
Big shout to my brother Zuri.
Okay, tuko katika event ya listening ya album nzima ya Vanessa Mdee. Kuna baadhi ya watu pia wamepiga show. It's the first thing ambayo naona imefanyika sana sana kwa mwanamke as long as I remember, kuhusiana na swala zima la kulaunch album yake kubwa katika hivi. Ndio najua kuna baadhi ya wanawake wengine artist wa Bongo wamesha kufanya kama wawili watatu, lakini hapa naona kama imekuwa special at the same time kwa vile jinsi alivyomleta Mohombi, alivyoleta baadhi ya artist wengine wamekuja pia kuperform kwenye stage, kitu ambacho kwa mimi kinaweza kama kimenishtua, lakini watu wote wanaelewa akili yangu ni kwamba leo ni siku ya Ijumaa, alafu albamu yake inaitwa Money Monday. Kwa nini imekuja kuzinduliwa siku ya Ijumaa? Sijajua, nadhani ni swali ambalo naweza nikawaachia yeye na familia yake pamoja na Jux wanaweza kalijibu. Kitu kingine ambacho nimefurahi pia ni kwamba inaonyesha kabisa yeye na Jux pamoja na Perfect akiwa na suruali yake ya pinki wamerudiana na wamefanya vitu vikubwa sana katika show ya leo. Na it's a very happy show na anaonekana na energy, there's hype, and I'm so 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 happy and proud kwa Vanessa with what she's doing na issue nzima ya mziki in general. Sio kama mtu ambaye najua mziki sana, lakini I'm a lover of music kwa sababu nasikiliza music, so I understand, and she's a friend, kwa hiyo I'm so proud of what she's doing na vitu ambavyo anaweza kuendelea. I think 2018 itakuwa ni mwaka mkubwa sana kwa Vanessa in terms of music kama akiendelea na spidi hii hii ambayo ameanza, na ningemuomba kwa mimi, kwa kitu ambacho naona nahitaji labda kumadvise yeye, asikimbie sana nje, abaki sana hapa, unajua solidify kwa wabongo wengi sana. I think unajua home, in the end of the day, hata ukienda nje angalia nani ambaye yuko mkubwa sana home kwao, alafu ndo anakuja kufanya collab na vitu kama hivyo. So I think I'm very happy kwa Vanessa na vitu ambavyo anavifanya as a brother, as a friend, as the guy ambaye anafurahia yeye na Jux kurudiana. I think ni kitu kikubwa sana kwake. Thank you.
Okay, mi naitwa Genevieve aka Ginger, unaweza ukaniita Tangawizi. Usiku wa leo kilichonifurahisha ni Vanessa tu uwezo wake wa kuamua kufanya kitu kama hiki, akaweza kuwaita watu wengi. Mimi ni mmoja wa mashabiki wake ambaye napenda sana kazi zake na enjoy mziki wake, and ni mtu ambaye anani-impress, anani-inspire. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kitu alichofanya ni kikubwa, kitu alichofanya ni recommendable, kitu alichofanya ni very inspiring. Kwa hiyo mimi kama msanii ninayechipukia, upcoming artist, nampa big up sana, aendelee na kasi hiyo hiyo kwa sababu anatu inspire sisi wadogo kutaka kwenda juu. Kwa hiyo big up to Vanessa Mdee, Money Mondays baby. Aye.